Kuwaga ni siku ya kutoa magoma eh? Inakuwaga, mi nakumbuka zamani nilikuwaga nasubiri Ijumaa, basi utaona migoma tofauti tofauti Nigeria, Marekani, South Africa, Bongo, yani ngoma tofauti tofauti. Sasa Ijumaa mi huwa naitem ni siku fulani special hivi ambayo imekaa kiburudani sana, unajua eh? Ndo tunaikaribisha weekend hivyo. So Mbosso Khan Mshedede na yeye Ijumaa na jambo lake, na nimependa namna alivyoandika kuhusiana na yeye kuja na hili jambo, kwa sababu anawahakikishia watu, anawaambia kwa utaratibu kabisa kwamba Ijumaa hii ana jambo lake. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso Khan Mshedede. Hivi ngoma ya Mbosso peke yake imetoka lini mara ya mwisho? Sikumbuki. Lakini ameweka picha kadhaa ambazo zinaonekana kama ni video ya ngoma husika, and then akaandika hizi picture yuko baharini, yuko na watu wamevaa nguo nyeupe. Itakuwa ngoma kali, right? I think so. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nataka niwaimbie bila kuwafokea, nataka niwaimbie bila kuwapigia kelele, nataka niwaimbie muziki mzuri sana, roho na mioyo yenu isikie raha Ijumaa hii. Sijui kwa nini najihisi mwenye amani sana kusoma hii caption ya Mbosso, kwa sababu najua alichokiandika ana uwezo 250% kukifanya. Unamjua Mbosso? Yaani unamjua. Tukienda tu haraka haraka kwenye collab ambazo amepewa, kuna ile na D-Voice, kuna ile na Rayvanny. Yo, it's crazy. Crazy man. So hii ahadi ambayo ameitoa Mbosso, nina imani naye bana. Wewe Mbosso mwenyewe unamjua mabalaa yake akiamua kukaa studio. So nimeona comments za watu tofauti tofauti na wao wanamuunga mkono, lakini nimependa comment ya 24K Malume yameandika sasa hivi mfanya umalize, anasema umalizane na kunguru, maana Mbosso kila wimbo unamuongelea kunguru. Alikufanya nini kunguru Mbosso Khan? Ya, huu ni ushereheshaji tu, wala 24K Malume hana noma yoyote na Mbosso, ila ndo hivyo Mbosso anasema hataki kuwafoke. Hivi hii ni kwamba anasema wasanii wengine wanafoke au naweza great mambo. Okay, nime relax. Mbosso anasema hataki kuwafokea, hataki kuwapigia kelele, lakini pia anataka awaimbie muziki mzuri sana na mioyo yenu na roho zenu zisikie raha. Unamwamini kwa asilimia ngapi Mbosso na hii kauli yake? Mimi 250% as I told you before. So nimependa namna ambavyo wasanii wana namna yao ya kuachia ngoma zao sasa hivi. Mbosso unaona kwenye time interval ya ngoma ya D-Voice na ya Rayvanny iko tofauti, na ameiacha hiyo ya Rayvanny maana siko kwenye album, ameipatia promo ya muda kadhaa, sasa hivi ndo anakuja na project yake. Unajua muziki sasa hivi watu wamekuwa wanaufanya kiprofessional, yani I like the way they are going in professional way, kwamba mimi nafanya collab na wewe and then nakupa time ya promotion and then nitakuja na cha kwangu. Lakini zamani ilikuwa unasikia collab ya mtu fulani alafu na ngoma yake pia imetoka. It was crazy. Back in days muziki ulikuwa vita sana, lakini sasa hivi at least they can sit na wakapanga kabisa kwamba yo yo Mbosso, mimi Sarafina nimekushirikisha, lakini nipe nafasi ngoma yangu iende and then utakuja kuachia kwako. So big shout to Mbosso Khan Mshedede. I can't wait. Sijui ataimba Buddha music, sijui ataimba Kompa, sijui ataimba I don't know, lakini I do trust in you Mbosso, and keep good music alive my brother. Ah, wanamwitaga Mbosso Khan Mshedede, ana jina lake Kilungi. Tunakuamini baba, piga kazi. Anyways, ulilona lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Na nahisi hatoimba amapiano, sema sema hataki kupiga kelele, maana amapiano we amape be, wewe. Anyways, drop your comments. Bye bye.